Hali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imewatia hatiani watu sita wakiwemo watatu wa familia moja na kuhukumiwa kwenda jela miaka 50 kwa kosa la kula njama kutaka kuipindua Serikali ya Tanzania. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Seif Chombo, Abdallah Chombo, Mohamed Kamala, Athumani Chombo, Omary Mbonani na Rashid Ally. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Dr. Yose Mlyambina amesema Januari Mosi 2014 na Julai 13, 2020 kwenye maeneo tofauti wilayani Tunduru mkoani Ruvuma na maeneo mengine watu hao walikula njama ya kufanya ugaidi. Sema washtakiwa hao wanadaiwa kula njama kuanzisha vita ya kidini vilijulikanavyo kama jihadi na kushawishi vijana kuongeza nguvu kuipindua Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuanzisha taifa la Kiislamu kwa kutumia nguvu na machafuko. Aidha, ameeleza kuwa washtakiwa walipelekwa nchi mbalimbali zenye uongozi wa Kiislamu kwa ajili ya mafunzo zaidi ya jihad kinyume na sheria na taratibu za nchi. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.